Tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi kutoka Sweden ambaye nchi yake na Tanzania imekuwa na mahusiano ya muda mrefu, lakini mahususi kwenye sekta ya elimu ambayo amekuja kutembelea. Mkoa wetu umepokea zaidi ya bilioni 4.1 katika kusapoti sekta yetu ya elimu. Hizi ni pesa nyingi sana. Na tuna kila sababu ya kumshukuru yeye pamoja na nchi wanachama ambao wanaendelea kuisapoti sekta yetu ya elimu. Na nimemweleza namna gani Daktari Samia Suluhu Hassan alivyo committed kwenye sekta ya elimu. Kwenye mkoa wetu tu ameshatujengea takribani madarasa mapya 300, katuwezesha pia kutupatia walimu wa kutosha kwa maana ajira mpya, lakini wakati huo huo tukiwa tuna shule mpya za msingi 58 na za sekondari 46 mpaka na 8 kama sijakosea. Hizi ni shule zote mpya, na kama unavyofahamu pale Longido tuna shule maalum ya watoto wa kike form 5 na form 6 ambayo kwa kweli ni mkombozi mkubwa kwa watoto wa maskini ambao hawakuwa na uwezo wa kwenda shule. Na shule nyingi za boarding ni kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Balozi ya kwamba partnership kati ya serikali na hizi nchi wanachama ambazo zina support kwenye sekta ya elimu ni kuongeza uwezo sasa kwa walimu wetu. Ndio maana tuna center za kufundishia walimu na wana support kwenye upande wa infrastructure kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa katika mazingira mazuri. Na kwa kazi wanayoiona rais wetu anaifanya, na wanazidi kuhamasika kuendelea kusupport zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi wanavyokwenda kuangalia wataona na vifaa ambavyo wamevitoa katika sekta ya elimu ili kuongeza chachu na ubunifu mpya wa namna bora ya kuwafundisha watoto wetu na kuongeza kiwango kikubwa cha kufaulu. Kwa hiyo ninamshukuru balozi, lakini naipongeza wizara yetu ya elimu kwa kazi nzuri wanayoifanya, na leo tuko na naibu katibu mkuu hapa, lakini nawapongeza sana TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wetu chini ya waziri wetu Mchengerwa, na leo hapa tuko na mkurugenzi wa elimu kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika kinafanyika katika ubora mzuri. Kwa hiyo serikali ya Daktari Samia inafanya kazi zote kutumia mapato yetu ya ndani na kuwaleta wahisani kama hawa ili kuongeza tija katika elimu ya taifa letu la Tanzania.
Habari za mchana. Mimi naitwa Charlotta Ozaki Macias, balozi wa Sweden. We are now here together with representatives of GPE and the UK Embassy. The reason why we're paying a visit now to RC Makonda is to start a field trip. We are going to monitor different other work that GPE is doing in the field of education. So we are actually going to visit several schools to see how the partnership with the government is working out, because the Tanzanian government and partner organizations and GPE, we are supporting Tanzania in the development of the educational system, focusing on teachers' allocation, but also the implementation of the new curriculum, supporting